Hata wewe ambaye leo hii unaitwa majina mabaya, Mungu anaweza kukubadilisha. Hata wewe ambaye unasema kuna dhambi siwezi kuiacha, Mungu anaweza kukubadilisha hiyo dhambi ikaondoka na ukawa chombo kizuri. Mungu anaweza kuondoa hiyo tabia ambayo imekukaa, ukawa mtumishi mzuri, ukahubiri zaidi ya sisi, ukafanya makubwa zaidi ya waliotangulia. Katika tabia mbaya kuna kitu cha kimungu kimejificha, ndio maana mtu anachochewa kufanya mabaya.
Amina.
Mtu yoyote ambaye unaona anafanya mabaya kweli kweli, nyuma yake kuna nguvu ambayo inampelekea afanye hayo, lakini ukichunguza ndani yake ana kitu kisichokuwa cha kawaida. Wakina Rahabu walikuwa ni watenda mabaya, lakini waliweza kuhifadhi watu wa Mungu, na kupitia hao tunaona ukoo wa Yesu ulipatikana. Kupitia hao tunaona neema ya Mungu iliweza kufikia dunia. Nami nakuombea wewe uliyetasa, kupitia wewe Bwana afanye jambo. Nakuombea wewe uliyeachwa, kupitia wewe Bwana afanye heshima, Bwana afanye jambo kupitia maskini mmoja ambaye unajua utakula nini, utavaa nini. Bwana afanye jambo. Sema amina katika jina la Yesu.
Rahabu aliyekuwa kahaba ameweza kufanya mambo makubwa. Ruth aliyekuwa mwanamke aliyeachwa na mume wake kwa kifo, aliyeambiwa kwamba isijui itakuwaje, hauna uzao, hauna chochote, Mungu aliweza kumkumbuka na kumpa heshima. Bwana akupe heshima kwa jina la Yesu. Leo hii tunapotaja kitabu cha watakatifu, tunamtaja Rahabu, tunamtaja Ruth kwa jina la Yesu. Hauwezi kuto kumtaja Ruth kwa sababu yupo kwenye maandiko. Yuko mwanamke shujaa na jasiri mwenye upendo wa ajabu. Pokea upendo kama wa Ruth katika jina la Yesu. Pokea roho ya maambatano katika ibada kama Ruth kwa jina la Yesu. Pokea nia njema kwa jina la Yesu. Ruth alikuwa na roho ya kuambatana. Ghasia, changamoto za kiroho hazikumfanya aiache imani yake kwa mama mkwe wake. Huenda alisemewa maneno mabaya, lakini hakuacha imani. Huenda alikatishwa tamaa, kuacha imani. Na kuombea na wewe usiache imani. Usiache imani kwa jina la Yesu. Usiache imani yako kwa jina la Yesu. Usimwache Yesu wako kwa jina la Yesu. Usimwache Yesu wako kwa jina la Yesu. Biblia inasema kwamba Ruthi alikuwa ni mmoja kati ya kumpata mtu mmoja maalumu katika imani, kwamba kupitia Ruth na kupitia uzao ulivyokuwa umepatikana kwa Boaz waliweza kumpata Obedi, ambaye Obedi katika imani ndiye akamleta mtu mmoja anaitwa Yese, ambaye Yese katika imani ndiye aliyemleta mtu mmoja anaitwa Daudi. Sema amina. Tunapomwongelea Daudi, tukianza kurudi nyuma, tunakuja kumpata Ruth au Ruth, tunakuja kumpata Rahabu.